기사!
Nje wote nje. Mkuu wakuu amepagawa leo.
아가리들 닥쳐!
Kila mtu afunge domo na asikilize.
나는 고려놈들아!
Watu wote wazembe mlioko hapa, ambaye mnalalalala tu.
한텐 자비가 필요 없어! 배가 그리 고프게 밤중에 지새
Sasa kuna mtu ameingia jikoni na amekula leo.
놈들
Ni nani kaingia jikoni kula raundi ya pili?
똑히 보여주마.
Sasa jioneshe mwenyewe fara wewe, maana nitakuonesha adhabu kubwa kama nikikuchagua mwenyewe ulioingia jikoni na kwenda kula msosi.
못
Kamlete. Mheshimiwa Bwana Yujina naye akasogea kwenye mkutano. Aloletwa kuingia jikoni ni huyu hapa. Alikuwa ni mshikaji wao.
잘들 보거라.
Kila mtu aangalie kwa makini.
바로 이놈이다.
Huyu mtu ni mwizi, tena mwizi la kiume.
바로 이놈. 임승만도 못 쓰레기 버려.
Aliriziki kula sasa, kula rungu, kula rungu, kula rungu. Inatosha, acha.
건방진
Unajaribu kusemaje wewe kunguru?
그만하시오.
Acha.
지놈 죽고
Unataka kufa, unataka kuleta kelele?
맞다지 않소.
Kwa sababu alikuwa na njaa ndo maana akala.
규정대로만 배급했어도.
Hamwapi chakula cha kutosha. Mbavu takuwa pige, kashikwa. Alishikwa mkono afu kaminywa.
죽다 살아나더니
Unafikiri uogopi kufa wewe boya?
뭐냐, 악살을 내주마.
Eh? Nitakufanya guswa, pigwa mzee chembe. Watu wanasogewa nayo. Wamekutana nacho. Oh yeah. Pigwa mzee kichapo. Jamaa alianza kuonesha pale pale maajabu. Sasa bwana alichoamua kufanya, usimue.
움직이지 마.
Geuka huku.
칼을 버려.
Weka jambia chini, tamua huyu.
아님 이 늙은이 죽는다.
Huyu jamaa aliokotwa amekuja kuwa kichomi hapa. Hii ni sehemu za Excel vile vile.
아니,
Mmeona mjinga huyu?
무려 4명이나 당했어.
Ameumiza watu wangu wanne.
너희들도 같은 놈들이야.
Na vile vile nyinyi ndio sababu.
놈들 쌍도 치갔다 이야.
Sasa nasema hivi, mtakufa na njaa hapa.
모르는 개 같은 놈들.
Mtakufa na njaa. Anayetakiwa kukula ni atakayeinua rungu kuja kuwapiga wa jamaa.
나는 믿을 만한
Hivyo ndo mtu ambaye anaweza akapata msosi akaendelea kuishi maisha mazuri.
이리 나와서 몽둥이로 저놈을 힘껏 쳐.
Aje mtu na rungu awapige wa mwamba aweze kupata msosi. Habari ndo hiyo.
그렇지 않은 놈들은 없다.
Aha, amtaki hata supu, si ndio? Supu ya mchele amtaki.
나와.
Ah, okay, njoni haraka. Ukipiga rungu moja nakupa supu ya mchele moja.
그래. 아직 배가 더
Ah, kwa hiyo kumbe amsikii njaa. Kama amsikii njaa sawa. Kamwagwa chakula chote ambao walikuwa wale leo. Hawali mpaka mtu mmoja amke wa kwanza atakayepiga rungu naye ndo anakula. Siku iliyofuata walifanya kazi kwa ugumu sana.
이러다 큰일 나겠어요.
Jamani, ambia hali inakuwa mbaya.
라도 진짜로 나선 자가 있으면
Yaani tunazidi kwenda na njaa na watu watakufa wote. Sasa washikaji vipi, tunafanya mpango gani? Chifu, leta wazo.
버려야 합니다.
Ngoma tunafanya nini hapa?
아직 때가 아니다. 병기도 부족하고. 그나마
Hatuna silaha za kutosha kwa ajili ya kufanya mapinduzi. Hivyo kuvunga ni lazima kwa sasa.
선대선 몇 명만 개죽음을 당할 뿐이다.
Leo ikaletwa kuku na wali, bonge la rote rote. Mnataka kula hii?
먹고 싶으면 나와라.
Anayetaka kula aje wa kwanza apige rungu.
눈치 볼 것도 없어. 한 놈만 나오면 나머지
Aje wa kwanza tu anakula paja la kuku na kamchele. Piga rungu hawa jamaa hapa mbele.
그래.
Okay, sawa, mtaki na mwaga.
안 나오겠다.
Na mjitogezi eh?
그럼 할 수 없지.
Sina chaguo.
먹기 싫다는데
Kama mtaki kula, mimi nitamjali nani sasa?
누가 말려. 이 버러지들아.
Mtu ambaye namjali ni yule anayejali.
줘.
Kapigwa teke mzee wali wa kwanza huyo.
니는
Alafu anaukanyaga kanyaga yani.
우리를 찾나 본데 해보자고. 덮어버려.
Wewe, ngoja wewe usipige kurudia la pili hilo, tulia. Tumbo langu ni emte, nipe rungu baba. Ah, kisa rungu tu nisile wewe, maisha naijua hiyo. Sasa kama karungu tu baba.
Unakula kuna na paja la kuku na meza na maji imeisha hiyo. Ni mwendo wa rungu rungu. Unachukua mzigo na washikaji wote kasoro jamaa tu. Sasa wapigaje jamaa zake? Kamtiti mtitinga. Maji ya kisima mkorogo una dundi. Ndio mambo kama haya. Vile usivyotaka ndivyo wenzako wanataka. Ni mwendo wa rungu ili watu wale. Kwa hiyo ilibidi wakubali kupokea rungu hizi. Come on, njooni mnipige mimi huku pumbavu nyie. Pigeni huku. Lakini kwa upande wa bibie bado moyo wake hautulii kabisa. Leo Namgoni alikuja mapema sana asubuhi kwa ajili ya kuongea na binti. Sasa anamkuta binti anatapika. Anasikia chenchi. Hapa sasa ni muunganiko kati ya mama na donge donge la damu la mtoto ambalo ni siku chache za mwanzo, labda kama siku 10, 14, 7, mambo kama hayo, mpaka mwezi mmoja. Hali hii inatokeaga sana kwa watu ambao mtoto anaongea naye kimoyomoyo.
이러면 안
Acha basi kwa hivyo wewe utaniaibisha huku.
아가야
Jamaa anawaza anasema, "He, huyu mwanamke ameanza kuwa na homa za asubuhi hata sijashiriki naye kitanda." Maana yake ni kwamba ana ujauzito. Mwamba aligundua kwamba amepigwa na kitu kizito kwenye utosi ambaye kimetoboa mpaka shingoni. Kung'ang'ana ng'ang'ana. He, wewe wacha wewe. Haya mapenzi wewe ng'ang'ania tu. Lakini ukimwona mtu anakataa, pengine kuna sababu anayo ya kukataa haya. Wewe unang'ang'ana, unang'ang'ana ngi, unapewa nafasi, alafu mwisho unaanza kutesekea maisha yako mwenyewe. Tatizo ni kwamba sio kila kilichoko moyoni kwa mtu kina nafasi ya kuambiwa wewe. Yaani sio kila mtu anaweza akakwambia siri yake kwamba ni kwa nini anafanya hivi au hali hii kwake ikoje na mpaka ameamua kufikia hatua ya kufanya kitu kama hicho. Watu wengine huwa wanaamua kufanya mambo tu kimya kimya.
할 수 있을 거라.
Kwa sasa mwamba anachukua kumbukumbu kidogo hapa zilizopita. Yeye ni mtu mzima, aligundua binti ana mimba. Kwa hiyo aligundua mshikaji ana mimba. Asema naomba tafadhali msaidie Jina. Kama ukimsaidia Jina,
당신의
mimi
아내가 되겠어요.
nitakuwa mke wako.
제가 쉽게 공자님을 용서,
Usifikiri kwamba nimekusamehe kirahisi young master.
모든 것을 쉽게 잊으려고도 노력,
Na wala sitaweza kumsahau yule jamaa milele.
늘 곁에 서서 제가 일깨워.
Nitakaa upande wako na nitaendelea kubaki na wewe kama mkeo. Ila wewe utabakigi na maumivu tu kila siku kwa sababu nitamtaja milele daima. Kwa hiyo maumivu sio hivyo tu. Maumivu ni kwamba kambebea mtoto wa kwanza. Kwa hiyo jamaa anagundua mke wake tayari alishawahi kukutana na mwanaume mwingine. Huyu mtoto wa General Taroga anamharibia yangu ni maisha. We! Mambo hayo.
남궁 공자가 왔었다고?
Namgoni alikuwa hapa, anasema ndio.
후원에 계신다 그랬더니
Mbona nilimwambia kwamba ulikuwa garden na akaja.
가셨...
Amekaa nyuma yako sana. Mwisho akaondoka akakaa peke yake kwa muda. Binti akagundua jamaa atakuwa alimuona akiwa anatapika.
못 봤을 거야.
Itakuwa hajaniona.
네?
Nini?
음식
Huku porini ni rungu turungu.
움직여.
Ili ule unatakiwa rungu. Hebu acha. Kuna mtu anaonekana tajiri tajiri amekuja hapa anamuulizia huyu jamaa wa ndani anapigwa rungu hapa.
상당한
Kama fogo hivi afu anajiambia. Mshikaji anaweza kukuta jumba la kifalme unapiga tutafungwa mkono, ngoja kwanza tulia. Ikabidi akamsikilize ni nani huyo. Mwamba naye akapelekwa ili aweze kuzungumza na mkali Dayo. Wow. Anafunua macho anagundua ni yule jamaa ambaye anamlindaga binti. Katoto kakitajiri kale.
줄곧 널 찾아 헤맸.
Mara zote binti anakutafuta popote pale.
지금도 항구에서
Amekusubiria kama apate majibu lakini hakupata.
데려오기만.
Ameniambia niweze kukuruhusu toa hapa.
널 데려오라고 챙겨주더군.
Kwa ajili ya kukusaidia. Lazima uandae mazingira ambayo nakuelekeza.
어서 가서 준비해라.
Kwa hiyo nenda kajiandae haraka.
나루터로 와.
Alafu uje mida ya nightmare tusepe.
당장 갈 수 없어.
Mimi siwezi kuondoka hapa.
아는 사람들이 있다.
Ni siwezi kuondoka bila wajamaa walioko hapa.
신세진 사람들.
Sajon ambaye ni mfuasi wa binti anaitwa Sajon.
못 말리게.
Anaambia kwa hiyo huwezi kuondoka wewe mpaka uondoke na watu uliowakuta hapa.
몇 명이냐?
Wako wangapi?
한두 명이 아니야.
So wawili wala watatu.
죄수들 통째.
Kwa hiyo nataka kuondoka na wahalifu wote wa hapa.
미쳤군.
Kweli wewe ni kichaa kabisa.
죄 없는 사람들이야.
Watu walioko hapa hawana makosa kuishi hapa.
내가 처리하게.
Kwa hiyo nitawachukulia uangalifu, ila wewe nakuomba kitu kimoja tu.
대신 부탁. 배를 끌고 와줘.
Wewe niletee meli hapa.
여전하구나 그 잘난 척.
Kwa hiyo bado tu unafanya mambo yako unayotaka wewe.
그냥 네 놈 혼자 빠져나가면 안 되나?
Huwezi ukaondoka wewe mwenyewe peke yako mpaka mtu mwingine aliyosaidia maisha yako.
꺼내주겠다.
Mtu anakuja kusaidia na wewe unataka kusaidia mwingine.
누굴 걱정.
Utamsaidiaje mtu mwingine kwenye msaada ambao unasaidiwa?
잘난 척을 대할 때마다 난 정말 역겹다.
Sasa we fanya maamuzi tu.
살고 싶으면 나루.
Kama unataka kuishi basi we njoo katika huo muda nilokuambia pia tusepe.
내가 네 놈이라면 하루라도 빨리 여길 빠져나가겠다.
Hiyo ndo nafasi nzuri ambayo ingekusaidia wewe kuweza kucheza mbele.
그러지 않으면 사랑하는 여자가 여자가 될 테니까.
Kama umemkosa mwanamke ambao uliompenda basi ujue anaolewa. Imeacha ndoa.
원했다.
General Taroga tayari ameshakubali mtoto wake aolewe, kabinti kale kanaitwa Bibi Suluri.
낙했다. 더더군.
Na tarehe ishapangwa tarehe 15. Kwa hiyo ndugu yangu una jambo. Wewe tafuta njia yako nyingine na hao watumwa wako ambao unataka kushika nao njia, shika nao tu, ila usije ukarejea pale, maana ni kwenda kujiumiza.
강렬한
Mimi sina la kusema tena, ila njoo katika pia Nightmare tusepe. Ila mshikaji mwambie niletee meli kesho, tomorrow morning tusepe wote na wauni wangu.
뭐란 말이야! 가만두지 않을 거야!
Nasema niache.
이러다 상처만 덧나.
Natosha kumsikiliza.
내 손에 죽을 줄 알아!
에이씨, 우리가 무슨 잘못했다고 그래?
Unataka niambie mimi ningefanyaje sasa? Silibidi nikupige ndo nile, unataka tufe. We ni kuchikuchi nini?
같은 뒤에서 우리만 굳게 생겼는데
Mimi sina la kufanya.
안 그래? 안 그러냐고!
Mara kidogo ametokea mwamba ambaye hatoagi lawama. Mshikaji amemzuia. Alipomwona mshikaji anaanza kuangalia na mbavu na inauma huko. Vipi baba? Jamaa hajawahi kujuaga msela anapiga kama radi.
가만히 있어.
We nini? Hii ni spiriti mkojo. Mbona inauma namna hii?
형씨.
We brother.
아니,
Ah, samani.
대형.
Yani bro. Alikuwa anamuita ndugu, sasa amemuita bro.
괜찮나?
Uko salama brother? Kaka mkubwa yani, amiungu.
저 괜찮습니다.
Mimi niko sawa, si unacheki? Hata ukipiga 5 6 lakini inauma. Kamzigo bado kanauma.
도련님, 제가
Wacha nitazame vidonda vyako basi ili nijue unavyoendelea. Niko sawa.
내상은 없으니
Hakuna vidonda vya ndani, ni vidonda ni vya nje, kwa hiyo wala visikutishe.
헌데 찾아오신
Je, huyo mtu alikuja kukuangalia ni nani?
모르는 사람입니다.
Ni mtu ambaye yani simkumbuki. Aha, sawa.
도련님과 일면식이라도 있는 자 같아서
Je, ni mtu ambaye labda mliwahi kukutana kabla?
빠져나가실까 했습니다만.
Je, kwamba anataka kukutoa hapa peke yako?
역시 오지 않는군.
Jamaa anasema kweli ni jambo la kishenzi. Huyu mpuuzi anawaza nini? Huyu mwanamke naye atanisumbua huyu. Ina maana hii meli hichi kiboti hakitoshi hichi. Hichi ni kingalawa. Wanataka meli. Basi mwamba ikabidi arudi katika mzigo ili arudi safari yake, afikirie kama anaweza akalimsaidia hiyo meli. Wanasema safari na mziki, mkate na mate, mkamate mpaka punda afe. Yamekushinda maini, mfupa utawezea wapi? Tuachie watoto mjini tujigambe full shangwe. Papa Fernando kwenye maiki na Peta Mpeto.
도련님,
Young Master,
벌써 사흘째
Umekaa kwenye chumba chako kwa muda mrefu, siku ya tatu leo huli chochote. Nini kinakusibu?
저에게 무슨
Au kuna tatizo kwa bibi Suluri? Namgon Jongkwang, Namgon Yongiri Songu, mtoto wa Yongiri.
문제는 언제나 내 아내.
Anasema tatizo lililotokea kwangu mimi ni lizito, limenichanganya.
마음에 걸리
Kama unahisi hilo tatizo linakuchanganya la ndoa, tunaweza tukakansel hiyo ndoa, bado muda upo.
황보,
Anko,
내가 한 말 기억하는가?
umesahau nini nilikwambiaga mwanzo? Mimi nitahakikisha Sururi anapata furaha
아무리 날 미워해도
bila kujali ni kiasi gani ananichukia.
전부 받아주.
Nitakubali hilo chukizo lake.
그것이 바로 설리.
Tena mapenzi yangu yataenda mbele kwake bibi Suluri.
혼인은 예정대로
Ina ndoa itaendelewa kama jinsi ilivyopangwa, na mimi mwenyewe kama nilivyosema hivyo hivyo mambo yataenda kama jinsi ambavyo yalipangwa.
왜 둘뿐이야?
Yuko wapi sasa?
그 사람은?
Yuko wapi?
그 녀석이 아니야.
Sio yeye ambaye tumemkuta huko.
전 도적대였어.
Ni mapirate tu walioumia, sio wenyewe.
정말이야?
Ni kweli?
정말 도저히 아니.
Ni kweli kwamba ni mapirate, sio huyo mtu ambaye ninayemzungumzia mimi?
그래, 직접 얼굴을 확인했다.
Ndio. Nilikwenda kujionea mwenyewe.
여기서 끝이 나는구나.
타로가 장군의 딸이 스스로 결혼을 승낙했다. 나서서 날짜.
Anasema mtoto ya General Taroga tayari ameshakuwa amefanya makubaliano aolewe na tarehe ya ndoa ishapangwa tarehe 15.
그동안 파악해놓은 놈들의 순찰로입니다. 시간은 모두 골아떨어진 자시가 좋겠습니다. 저희가 선두에 서서 놈들의 막사로 돌진하면 병기를 다룰 줄 모르는 다른 사람들은 횃불과 함성으로 뒤를 바칠 것입니다. 잠에서 깬 독찰대 놈들이 정신을 못 차리고.
Sasa wanapanga mpango wa kuondoka. Bwana mwambie itabidi tumalizane na watu wote walioko hapa. Ashing, Changyong.
창룡, 너희들은 내일 사람들을 다독여라.
Nyinyi mtaenda kwa watu wengine kwanza.
이 상에 있으니
Alafu baada ya kukamilisha hilo swala
사람들의 마음을
tutamalizana na walinzi wote waliokuwepo hapa.
특히 창룡, 네 손에서 몽둥이를 들었던
Ni special Changlong. Nenda mkakutane na watu ambao wako upande mwingine wa juu kule.
일이 잘 성사.
Watu ambao mlikwisha kupanga nao mpango. Sio lazima kuwa na zana nyingi, yani nitakuwa tuondoke tu hapa.
그냥 여기다 놔두고 가면 안 됩니까?
Lakini kumbuka ni kisiwani hapa Changyong.
하루나 이틀을 더 굶었다면 여기 있는 나신도 나에게 몽둥이를
Anasema nitateseka siku zingine mbili tena hapa.
굶주림과 공포에 휩싸이면서 사람들이야.
Watu wote waliokuwepo hapa tuwe na chakula siku mbili mbele.
무리가 아니라고 명심해라.
Na watateseka siku zingine mbili.
독찰대들을 모두 제거.
Hata ukiwa walinzi wote waliokuwepo hapa, bila boti tunatokaje hapa?
빠져나.
Itakuwa ni ngumu kutoka hapa kisiwani.
걱정하지 마십시오.
Usijali.
모레 새벽
Kuna meli itakuja asubuhi kesho mapema sana.
일전에 절 찾아온 사람과 약조하였습니다.
Nimeshapanga dili na mtu wa kuleta meli. Hapa nimekuja kuwaondoa. Sawa? Ha, brother.
그 사람을 믿을 수 있...
Tunaweza kumwamini huyo mtu?
하늘이 우리를 버리지 않는다면
Anasema Mungu pekee ndo anaweza kumwamini, kukuaminiwa. Ila boti inakuja. Boti inakuja. Binti akavuta beto. Kule walienda wawili kule porini kule. Sasa nataka ongee na huyu jamaa ambaye alienda na mshikaji.
말해. 본대로 들으.
Niambie kila kitu ambacho ulikiona.
망월도에 떠밀려온 자가.
Ni nani na mgoni alikutana naye? Huyo Sir John.
말해.
배 위에만 있어서
Mara zote mimi nilikuwa kwenye boti sikuona mtu.
다만
다만
Lakini nini?
다른 사람들이
Nimesikia walinzi wanaongea kuhusu neno la Yojina.
유진아?
Yojina?
예, 그자를 찾는다며
Ndio. Wamesema kwamba mtu tajiri amekuja kumwangalia huyo Yojina. Jina lake la ukoo anaitwa Yo.
확실합니다.
Na uhakika anasema ni kweli ndio hivyo. Anaitwa Yojina huyo jamaa tulienda kumfuata huko.
사준.
Kwa hiyo Sajoni ananiandaa, ananidanganya mimi. Kwa hiyo Sajoni hawezi kuleta meli kwa sababu anajua huyu jamaa akirudi mjini atamporea yule manzi anayempenda yeye. Huyu bwana ameamua ayavulie maji. Ameamua avue nguo. Yes, haya maji ameamua kuyaoga. Bila shaka ameamua kupenda boga na ua lake. Amemuoa mwanamke mwenye ujauzito, amenunua shamba lenye mahindi. Kwa hiyo yeye atavuna tu. Ngoma wanaita Dance in the Sky. Papa Fernando kwenye mic ni DJ mjukuu mwanambamba, sauti ya Tanzania, sauti ya baba la baba. Yes, sauti ya babao. Kizidi kuchanganya mbariga bila shaka. Hii wanasema ni siku ya wali kuliwa na mchele kupakuliwa. Siku ya tarehe 15 katika mwezi wa kati. Ndio siku ya harusi ya mtoto wa General Taroga pamoja na Namgon Family, Master Joe Kwang, mwite Young Master. Lakini siku hii ilikuwa ni siku ya machungu ya huyu jamaa ya kukamilisha kitengo cha 11 idara ya mmoja moja katika Beach Ulimanyo, kitengo cha kupitisha jambia kutoka moyoni kuja mkononi. Anamaanisha jambia ukilishika linaanza kuingia moyoni kwanza. Lakini hii ilikuwa ndio siku ambayo binti alikuwa anavua utu, anatoa ile heshima ambayo alikuwa amempa Yojina. Kwa huku kwetu sio heshima tena, maana kuna wanawake ambao hawajui hata wametembea na wanaume wangapi, na wenyewe bado wanahitaji kuwa wachumba waolewe.